Mkurugenzi wa huduma za mifugo kutoka Wizara ya Mifugo na Uvuvi, Profesa Hezron Nonga, amewaambia waandishi wa habari kwamba vifaranga hivyo viko katika makasha 697 na stakabadhi ya malipo ikionyesha kuwa vina thamani ya zaidi ya shilingi milioni 200. Kampuni ya Phoenix na wakala wa mmiliki wa vifaranga hivyo wamekiri kutokuwa na vibali na kuwa wamevunja sheria ya magonjwa ya wanyama sura ya 156 na kanuni za udhibiti wa usafirishaji wa wanyama na mazao yake.
Huyu ameshavunja sheria kwa kuleta huu mzigo pasipokuwa na vibali. Uhai wa kifaranga aliyetoka kwenye mayai ni siku 3 tu, manake ni masaa yasiyozidi 72, ambayo kipindi hicho sasa kifaranga huyu anaishi kwa lishe inayotoka kwenye kitovu chake ambayo inatokana na ile kiini cha njano cha yai kilichomfanya yeye awepo duniani, ndio kinaendelea kumhudumia kwa muda wa siku 3. Na leo ni siku ya tatu ya shida hiyo. Maana yake kuanzia kesho ambayo itakuwa ni siku ya 4 ya uhai wa hawa vifaranga, chochote kinaweza kikatokea. Lakini sisi tulimpa hiyo taarifa jana tarehe 23 kwamba aondoshe mzigo wake, lakini mpaka sasa hivi hajauondosha. Kwa hiyo hilo la kwamba vifaranga watakufa au vifaranga itakuwaje, hilo sasa ni la kwake. Lakini serikali imeelekeza vifaranga hivi waondoshwe mara moja.
Mwaka 2006 Tanzania iliweka zuio la kuingiza kuku na mazao yake kutokana na ugonjwa wa mafua makali ya ndege duniani ambao huambukiza wanyama na binadamu. Faraja Sendegea, Azam News.